Mtazamaji wa Uchaguzi TV, uhali gani? Karibu katika kipindi cha magazetinileo, kipindi ambacho kinakufahamisha yale yaliyojiri katika magazeti ya hapa nchini Tanzania, tukiangalia zile kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti hayo. Leo ni siku ya Jumatano, ikiwa ni tarehe 6 ya mwezi Novemba au mwezi wa 11 2024. Mimi naitwa Hussein Makame, karibu. Na mtazamaji wa Uchaguzi TV, sasa tuanze kuiangalia gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema Wizara ya Afya yasema kasi maradhi ya figo yachochewa na haya. Ni habari ikipamba ukurasa huo kwanza gazeti hili la Nipashe ikipamba na habari picha hapa ikimuonesha waziri wa afya Dr. Godwin Mollel, na inaonekana picha hapa ya figo ikionekana katika ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Nipashe, na habari hii imeandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Bila shaka wewe mtazamaji wa Uchaguzi TV utaipata habari hii na uweze kuifahamu kwa undani zaidi ni nini ambacho kinachochea maradhi ya figo. Haya, gazeti hili la Nipashe vile vile kuna habari inaandikwa ikisema waziri atuma timu kuchunguza kashfa kampuni ya madini. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema kanisa Anglikana la ng'aka jina lake kutumika vibaya. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu. Mbunge ashtuka idadi ya watoto wanaolala kwenye mabaraza ya maduka. Ni habari ikizungumzia watoto hawa ambao wanajulikana watoto wa mitaani, lakini tunasema ni watoto wanaoishi katika mazingira magumu ambao mara nyingi wanaishi na kulala katika pembezoni mwa maduka mitaa mbalimbali ya kama hapa katika jiji la Dodoma, jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine ya hapa nchini. Sasa mbunge ameshtuka kuhusiana na idadi ya watoto hao wanaolala kwenye maduka, kwenye mabaraza ya maduka mbalimbali hapa nchini. Haya, habari nyingine ikiandikwa ikisema hata tukibaki na mgombea mmoja hatujitoi uchaguzi mitaa, yasema Chadema. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa kwanza, na ni mtifuano wa Kamala Trump kusaka kiti cha ikulu Marekani. Ni uchaguzi wa Marekani ambao umefanyika jana nchini Marekani, na sasa tunaona pale kura nyingine zinaongezeka, nyingine zinapungua, lakini tusikilize mambo ya tajiri nini huko nchini Marekani katika uchaguzi huu ambao kwa kweli umekuwa uvuta ni kuvute kati ya Donald Trump na Kamala Harris. Katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Nipashe, habari hiyo imedokezwa na ikipamba habari picha ikionyesha wagombea hao wawili. Haya, tusikilizie, tutakupa majibu ya uchaguzi huo huko nchini Marekani. Gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza linaongoza na habari inayosema watalii kutoka China juu ya asilimia 69, yani wameongezeka kwa asilimia 69. Ni matunda ya filamu ya nyingine ya Samia. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine inasema Majaliwa ataka tafiti changamoto za afya moja. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 3. Tanzania kuwasilisha miradi ya trilioni 4 tabia nchi. Ni habari vile vile imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Cuba yaishukuru Tanzania kuisemea vikwazo Marekani. Mvua yaleta kizaazaa huko Geita, 15 wanusurika. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Na nyingine ikisema uzalishaji umeme waongezeka kwa asilimia 62. Kampuni ya Korea mbioni kunogesha madini ya Kinywe. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa pili. Na mbunge wa msifu, wabunge wa msifu Samia kukamilisha miradi. Habari mbalimbali zikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo katika habari za michezo na burudani, viongozi wa klabu wapewa dili Afrika. Ni viongozi gani na ni dili gani hilo? Basi unaweza kulipata gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mwisho. Simba KMC hatumwi mtoto, tunasema hatumwi mtoto dukani, ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa mwisho. Na nyingine, Pamba yaonja ushindi ligi kuu ni baada ya kumfunga Fountain Gate kwa mabao 3-1 hiyo jana. Zanzibar kuboresha utalii wa michezo ni habari ikiandikwa katika ukurasa 23 gazeti hili la Habari Leo. Na gazeti la Majira katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema EU ya kunwa na Tanzania matumizi bora ya nishati, waifanya iongeze muda wa ufadhili. Sasa kuwa mwenyeji wa mkutano wa kimataifa wa matumizi bora ya nishati kuhudhuriwa na wadau 400. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa 4 kwa kirefu kabisa wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema kambi madaktari bingwa wa Rais Samia yaleta tija huko Kagera, na Waziri Kondo afanya mazungumzo na waziri wa mambo ya nje wa Cuba. Ni habari kutoka huko Zanzibar. Na habari nyingine inasema TARI kuongeza tija kwenye mazao ya muhogo na viazi vitamu. Wanajeshi wa Korea Kaskazini wajiandaa kuingia Ukraine. Ni habari haya, vita hivyo vinaendelea kukolezwa huko nchini Ukraine na Urusi. Haya, habari nyingine inasema Dr. Angelina ni mwanamke shupavu mwenye historia ya kujifunza ndani ya siasa za Tanzania. Ni habari ikiandikwa kwa hapa juu kabisa kwenye gazeti hili la Majira. Basi tuangalie gazeti la Majira katika habari za michezo na burudani. Simba Sports Club KMC FC mechi ya kibabe hii leo, makocha wafunguka kuhusu mchezo huo. Pamba Jiji ya ichapa Fountain Gate ni habari ambayo tayari nimeshakudokeza katika gazeti lililopita. Na gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa kwanza, makala asema wapinzani acheni kuweweseka. Haya ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo mwisho nikiambatana habari picha, ukurasa huo kwanza ikiambatana na habari picha. Upotevu umeme TANESCO wapungua na Dr. Biteko atoa maagizo kwa wadau sekta ya uziduaji. Dr. Manguruwe kizimbani tuhuma uhujumu uchumi ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huo kwanza gazeti hili la Uhuru. Serikali yataja chanzo cha ongezeko wanaoumwa figo ni habari ambayo tuliona katika gazeti la Nipashe. Mwingiliano afya binadamu wanyama wa mwibua Majaliwa ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Na sasa tuangalie gazeti la Uhuru katika habari za michezo na burudani. Simba KMC ubabe ubabe ni habari ikipamba ukurasa huu wa mwisho, na nyingine ikisema Inter Baka vitani huenda anukia Man United na Odegaard safi Arsenal. Ni Odegaard nahodha huyo wa Arsenali anasema ni safi, afya yake imetengemaa, kwa hiyo anarejea kwenye kikosi. Ni gazeti la Uhuru katika habari za michezo na burudani. Sasa tuliangalia gazeti la Raia Mwema katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema CCM ngoma nzito, kura ya ndio au hapana ya waweka roho mkononi, waliopita bila kupingwa waundiwa zengwe na wenzao. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Raia Mwema. Nyingine ikisema TAKUKURU yafunguka uchaguzi wa serikali za mitaa, mkurugenzi asema malalamiko ya rushwa yako CCM lakini hawatoi ushirikiano. Haya, mbunge avutiwa na DP World apongeza msimamo wa Rais Samia Suluhu Hassan. Ni habari ikiandikwa ukurasa huo kwanza, na nyingine ikisema majengo ya Mjerumani ya vuruga Zanzibar. Ni habari ikitoka huko visiwani Zanzibar. Haya, gazeti la Raia Mwema katika habari za michezo, Yanga sasa kuishukia Tabora United, Simba yaikaribisha KMC leo huko Mwenge jijini Dar es Salaam, na Sudani Kusini ya fuzu CHAN. Ni habari zikipamba ukurasa huu wa mwisho gazeti la Raia Mwema. Haya, sasa tuliangalia gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari ikisema kuna hujuma SGR, yabainika nyaya za umeme kukatwa kwenye njia ya SGR. Kadogosa afafanua kuhusu hitilafu, asisitiza mchongoko ziko vizuri, azungumzia hujuma, uchunguzi kusaka wahusika wakamilika, majina yawekwa hadharani. Ni habari ya kusikitisha kabisa hii hujuma kuhusiana na treni ya SGR ambayo kwa kweli imeonekana ni kivutio kikubwa kwa Watanzania ambapo wanaitumia treni hii vizuri kabisa kwa kusafiri kutoka Dodoma, Dar es Salaam, Morogoro, Dar es Salaam, Dodoma, Morogoro. Basi ni mambo kama hayo, lakini inaelezwa kuna hujuma zimetokea katika ukurasa huu wa kwanza gazeti la Mwananchi. Habari hii ikiongoza ukurasa huu wa kwanza, na nyingine ikisema polisi wanasiasa washushua zigo la bodaboda. Habari nyingine inasema Dr. Manguruwe kizimbani kwa mashtaka 28. Inasemekana ni baadhi ya mashtaka ni kuhujumu uchumi. Haya, siri upinzani kuving'oa madarakani vyama tawala Afrika ni habari ikiandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili la Mwananchi. Na sasa tuliangalia gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inasema mtaamua nyie. Haya, Ni kuhusu nini wakongwe wafunguka? Ni habari zikipamba na habari picha ikionyesha wachezaji wa Yanga pamoja na wachezaji waliocheza katika mechi ya Yanga dhidi ya Azam. Bado hii mechi kuna watu inawatafuna, kumbe wanaambiwa wataamua wao. Sasa ikisema habari hii mtaamua nyie. Haya, katika ukurasa huu wa kwanza gazeti Mwanaspoti vile vile kuna habari inayosema mechi ya mkandaji Simba Sports Club hesabu za kileleni KMC kisasi, ni habari ikiambatana na habari picha ikimwonyesha Kibu Dennis ambaye maarufu anajulikana kwa jina la Mkandaji. Haya, bila shaka wanasema ni mechi yake hii leo. Tusubiri kama Simba ataweza kupaa kileleni mwa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo msimamo wa ligi unaonekana hapa kwenye top 5. Yanga anaongoza kwa pointi 24, alafu anafuatiwa na Singida Black Stars akiwa na pointi 23. Simba iko nafasi ya tatu ikiwa na pointi 22. Kwa hiyo ikishinda leo itakuwa na pointi 25, itakuwa juu ya Yanga kwa pointi moja. Haya, tusubiri tuone hiyo mechi ya Simba dhidi ya KMC huko jijini Dar es Salaam. Joshua bado sana tu ni habari ikizungumzia mwanamsumbwi huyu wa kimataifa. JKT UDSM yoni ni habari za michezo ya mpira wa kikapu huko jijini Dar es Salaam. Bila shaka basi kufikia hapa niseme sina la ziada kutoka hapa magazetini leo, kutoka hapa Uchaguzi TV. Mimi naitwa Hussein Makame, kwa heri.